Pitia. Mjue sana Yesu katika hali unayopitia. Ni ujumbe ambao tutatafakari alafu tutaingia kwenye maombi, na kuna maandiko kadhaa ambayo tutayasoma. Andiko la kwanza ni andiko la Ayubu. Andiko la kwanza ni andiko la Ayubu 22:21. Andiko la kwanza ni andiko la Ayubu 22:21. Ayubu 22:21. Maandiko yanatuandikia Ayubu 22:21. Biblia inaandika maneno haya: mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Ukisoma maandiko utaona waliokuwa nasema haya maneno ni rafiki zake na Ayubu, na wanamwambia Ayubu kwenye wakati ambao amepita kwenye pito, amepoteza watoto, amepoteza kila alichokuwa nacho, hali ya afya yake haikuwa nzuri, amepita kwenye mapito ambayo hayakuwa mepesi kwake. Na rafiki zake na Ayubu kwenye mioyo yao walikuwa nadhani kwamba Ayubu anapitia yale aliyokuwa anapitia kwa sababu alikuwa amemwacha Mungu. Kwa anamwambia Ayubu kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyo kujia. Sasa tuache nani aliyesema, lakini tujikite kwenye msisitizo, uzito wa maneno. Kulingana na ili andiko, kiwango cha mema tunayoyataka kutoka kwa Mungu kinategemea kiwango chetu cha kumjua. Kwa kumjua kwetu, kiwango cha kumjua Mungu ndicho kinachofungulia mema tunayoyataka kutoka kwa Mungu. Lakini anaongeza na kitu kingine, anasema uwe na amani. Kwa kumbe kunakuwa na amani, lakini pia kunakuwa na mema kama matokeo ya kumjua Mungu. Sasa shetani akitaka tusipate mema yaliyokusudiwa kutoka kwa Mungu, eneo la kwanza atakalopiga, atapiga eneo letu la kumjua Mungu, hasa wakati ambao unapita kwenye hali ambayo kwenye hiyo hali unatakiwa umjue Mungu zaidi. Shetani atakachokifanya, atafunga macho usimwone Mungu kwenye hiyo hali, alafu anze kuona hali unayopitia. Kwa hiyo unajikuta unapita kwenye hali ambayo mapito unayopitia ndiyo unayoyaona kwa ukubwa. Unaona ugumu huo, lakini haumuoni Mungu katika ugumu. Ili kuvuka hapo si swala la kutafakari ugumu, ni swala la kumjua Mungu ni nani kwenye hali hiyo unayopitia. Ukishamjua Mungu ni nani kwenye hali unayopitia, huo ni ufunguo ambao mapito yako yatakosa nguvu ya kuendelea kushikilia. Ghafla utaona mpenyo, ghafla utaona kuvuka. Kwa nini? Umemjua Mungu ni nani katika hilo pito lako. Haijalishi unapopita, unachotakiwa kukijua cha msingi, ng'ang'ana kumjua Yesu ni nani katika hali hiyo unayopitia. Ni hali ya ugonjwa, mjue Yesu ni nani katika ugonjwa. Ni hali ya kiuchumi, mjue Yesu ni nani katika hali yako ya kiuchumi unayopitia. Unapita kwenye hali ngumu, hujui, huoni hata kama ni mbele huoni. Si swala la kutokuona mbele, lakini unahitaji kumjua Yesu ni nani katika hali hiyo unayopitia. Mema yatakuja kama matokeo. Lakini andiko lingine ambalo natamani tulisome ni andiko la Hosea, Hosea 4:10, Hosea 4:10, Hosea 4:10. Andiko la Hosea 4:10 natamani tulisome. Hosea 4:10. Hosea 4:10, Biblia inaandika maneno haya. Kitabu cha Hosea 4. Ukisoma kwenye kitabu cha Hosea 4, Biblia inazungumza kitu kimoja kikubwa sana. Naangalia huu mstari Hosea, kitabu cha Hosea 4. Okay. Natamani tuanze kusoma mstari ule wa, tusome mstari wa 6, Hosea 4:6.
Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umesahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Msisitizo anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ili neno wanaangamizwa, maanake kilichoko nyuma ya kuangamizwa kwao ni kukosa maarifa. Maanake shetani mlango anaotumia kuangamiza ni ukosefu wa maarifa. Kwa sura nyingine, eneo lolote ambalo hatuna maarifa ya kumuhusu Yesu ni nani kwenye hilo eneo, kwa shetani hiyo ni fursa ya kutuangamiza. Shetani hawezi akatuangamiza kwenye eneo ambalo tuna ufahamu wa Yesu ni nani kwenye hiyo hali. Na ndio maana kama kuna vita ambayo shetani kila siku anaipiga huko duniani, ni sisi tusimfahamu Yesu ni nani kwenye hali tunazopitia. Kwa nini? Atataka kutokujua kwetu Yesu ni nani kwenye hizo hali, atumie kama mlango wa kutuangamiza. Kwa mfano, unapita kwenye hali ambayo ni ya ugonjwa. Kinachomsumbua shetani sio wewe ugonjwa, lakini anaweza kapata shida kama unamjua Yesu ni nani kwenye ugonjwa unaopitia. Kwa hiyo ukishajua Yesu ni mponyaji, ugonjwa ghafla unakosa nguvu. Kwa nini? Hautafakari ugonjwa, unatafakari Yesu kama mponyaji. Shetani atakosa nguvu. Kwa nini? Hakuna namna ambayo shetani anaweza kafanya kazi kwenye maisha yetu bila ridhaa ya kwetu. Tokea kipindi Yesu aliposhinda msalaba, ni sisi tunampa shetani ridhaa ya kufanya kazi, lakini pia tunaweza tukamnyima. Sasa moja ya namna tunaweza tukafungua ridhaa ya shetani kufanya kazi kama hatuna maarifa ya kutosha kumuhusu Yesu. Na ndio hii ambayo kwa Hosea 4:6 anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Lakini andiko lingine ukisoma kwenye Injili ya Yohana 8:31, Injili ya Yohana 8:31. Biblia inazungumza habari ya kuijua kweli, alafu nayo kweli inatuweka huru. Tunaijua kweli alafu kweli inatuweka huru. Na kweli inayozungumzwa ni neno la Mungu. Kama neno la Mungu ndiyo kweli tunayotakiwa kuijua ili tuwekwe huru, naomba tusome ile andiko la Yohana 8, tutasoma mstari wa 31 na 32. Yohana 8:31 na 32. Injili ya Yohana 8:31 na 32. Biblia inaandika maneno haya: basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Manake eneo ambalo unaijua kweli ya neno la Mungu, shetani hawezi akatumia hilo eneo kukufunga. Yaani unaijua kweli alafu moja kwa moja unakuwa huru. Kwa namna nyingine, kuna uhuru ambao unaupata sio kwa sababu umeomba, ni kwa sababu umeijua kweli, umelijua neno la Mungu kwenye hilo pito lako. Moja ya kitu ambacho unapopita kwenye wakati wowote, mapito yana sauti ndani. Pito lolote huwa lina sauti. Sasa ili uvuke kwenye pito lako inategemea ni sauti ipi ina nguvu, kwa sababu sauti yenye nguvu ndani ya moyo wako ndiyo ambayo itaamua unavuka kwenye hilo pito au unakwama. Kwa kuna pito ambalo linaweza likakuzamisha. Kwa nini? Aina ya sauti yenye nguvu ndani yako sio sauti ambayo imebeba kweli. Kwa mfano, ukitafakari kwenye kitabu cha Marko, Injili ya Marko sura ya 5, Injili ya Marko sura ya 5 mstari ule wa 25 mpaka wa 30. Injili ya Marko sura ya 5 mstari wa 25 mpaka 30, unaweza ukasoma ukifika nyumbani. Lakini ukisoma ile eneo utakutana na yule mama ambaye alitokwa na damu miaka 12. Na Biblia haituambii jina la huyu mama ni nani, lakini wanatueleza pito lake ndo lilikuwa linaamua mpaka jina lake. Jina lake walikuwa wanamuita kutokana na tatizo. Mama aliyetokwa na damu miaka 12. Ukisoma vizuri Biblia inasema alitaabika kwenye mikono ya matabibu wengi, alitumia kila alichokuwa nacho, lakini hakupata msaada. Lakini ninachopenda Biblia inasema akasikia habari za Yesu. Okay? Kama alisikia habari za Yesu, kabla ya kusikia habari za Yesu kuna habari alizokuwa nazo. Lakini aliposikia habari za Yesu, mbegu mpya Iliingia ndani ya moyo wake. Kweli ikaingia ndani ya moyo wake. Yesu akaanza kuumbika ndani ya moyo wake. Baadaye akachukua hatua. Kwa sababu Biblia inasema kwamba huyu mama muda wote huu alikuwa hatoki, na kwa utaratibu wa Wayahudi alikuwa hawezi kuchangamana na watu wengine. Lakini kweli ya neno la Mungu ilivyoenda kwenye moyo wake, akachukua hatua, akaenda mahali Yesu alipokuwa. Na alichohitaji, hakuhitaji kitu kingine, ni kugusa pindo la vazi la Yesu. Na ndani yake alishakuwa na uhakika, haendi tu kugusa pindo la vazi la Yesu tu, amemsikia Yesu, Yesu ameumbika moyoni, anajua kwamba Yesu kuna kitu amebeba kwa ajili yake. Kwa alikuwa hamgusi Yesu, alikuwa anaenda kuchukua uponyaji. Kwa nini? Ameshapita kila mahali, hajapata msaada. Ameshajua kwamba Yesu ni nani kwenye hali yake. Alipogundua kwamba Yesu anaweza kumponya, anaenda akiwa na uhakika kwamba ninaenda kupona. Kwa huyu mama hakwenda kama mtu anayetegemea kurudi akiwa mgonjwa. Hapana, alienda akijua kwamba nikirudi historia yangu imebadilika, ninarudi na uzima. Alivyoenda aliacha ugonjwa akatoka na uzima. Na Biblia inasema wazi, alivyogusa pindo la vazi la Yesu, mara chemchemi za damu zikakauka. Ili neno chemchem manake sio damu zilikuwa zinatoka kawaida, kwa sababu Biblia isingetumia neno chemchem kama zilikuwa ni kidogo, manake ilikuwa ni tatizo ambayo ni serious. Zikakauka, ni mara, haikuchukua muda. Nini kimebadilika kwenye maisha ya huyu mama? Kilichobadilika ni huyu mama ameijua kweli, na hiyo kweli imemweka huru. Amemjua Yesu ni nani kwenye hali anayopitia, ugonjwa ukakosa nguvu ya kuendelea kumshikilia. Hatuwezi kama wanadamu tukakwepa mapito. Mapito ni sehemu ya maisha, lakini tunachotakiwa kuchunga ni mapito yasitumeze. Yaani wakati tunapita kwenye mapito, mapito yasituinamishe kiwango ambacho tukashindwa kuendelea mbele na Yesu kwa sababu ya mapito. Ili tuvuke hapo, lazima katikati ya mapito kweli ya Mungu ikae kwenye mioyo yetu. Tuyaambie mapito, Yesu tuliye naye ni nani? Wapelelezi 12 kwenye kitabu cha Hesabu walienda kupeleleza nchi, na walivyoenda, walivyorudi, wawili walileta ripoti tofauti, lakini 10 wanasema tumeona majitu. Na wakaenda mbali wakasema hao majitu tulivyojitazama tukajiona kama sisi ni mapanzi. Lakini hao wawili wanasema nchi ni nzuri sana. Tofauti yao ni kwamba kuna wengine walikuwa wanaiangalia ile nchi pamoja na Mungu, wanaona Mungu aliye naye kwenye ile nchi, wakienda wanavukaje. Hao wengine wanajitazama wao na majitu, Mungu hawakumweka kwenye equation. Kwa wanaona ukubwa wa majitu, lakini hawamwoni Mungu kwenye hali wanaopitia. Mungu alikasirika sana, aliita hicho kitu dharau. Anamwita Musa, anamwambia Musa, hawa watu watanidharau mpaka lini? Nimejifunua kwao, nimejidhihirisha, nimeona, wameona matendo yangu hadharani, lakini watanidharau mpaka lini? Maanake Mungu anajaribu kusema watayatazama majitu mpaka lini? Kwa nini wasione nguvu zangu? Kwa nini wasione uwezo wangu? Natamani tuende mbele za Mungu kuomba, na kuna agenda mbili natamani tusiombe. Agenda ya kwanza, natamani tuombee mioyo yetu, mtu wa ndani, mioyo yetu, mtu wa ndani aimarike. Yaani katikati ya hayo mapito ambayo yanataka kutikisa imani, kutikisa moyo, moyo uwe imara, moyo uimarike. Mapito yasiwe na sauti ya kukwamisha kile kitu ambacho Mungu amesema. Tumuone Mungu mioyoni mwetu katikati ya mapito. Bwana Yesu asifiwe. Naomba simama, tutaenda mbele za Mungu kuomba.